Yaani siku ya Idi usivae ovyo ovyo tu, kavaa manguo yako ya ajabu ajabu. Vaa pamba za maana upendeze. Ikiwezekana kama una kibubu, vunja kibubu, nenda dukani nunua nguo ya maana. Na kwa wale wake zetu ndo hasa wanunulie mavazi ya kutosha, nunulie abaya la maana. Hamna 200,000. Wewe unajionaje ukiwa umetoka na mkeo ameshaini vizuri, kapendeza vizuri, unaona chuma cha maana, unatembea naye, una haja hata ya kutazama watoto wa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anapokuwa katika matembezi yake akamwona mwanamke mzuri akawa amemvutia, faliyati ahlahu, arudi haraka aende kwa nani? Kwa mkewe. Sasa unarudi kwenda kwa mkeo, unamkuta mkeo mwenyewe mavazi aliyovaa ndo yale yale ametoka kukandia mavitumbua, vijora vya hovyo hovyo, ananuka majasho. Sasa hapo unapata nini? Hana mavazi ambayo akivaa atapendeza na kukuvutia wewe kama mume wake. Kwa hiyo cha msingi ni wewe lazima umuandae avae mavazi ambayo yalikuwa mazuri kabisa. Kama ulimuona yule mwanamke amevaa gauni zuri likampendeza, basi lile lile gauni na wewe ukinunua la mfano ule ukamletea mkeo, naye atashaini vizuri kabisa. Kwa hiyo ulichokiona kule kwako kipo, lakini unahudumia au ndo zile nguo ambazo alikuja nazo siku ya harusi ndo hizo tu?